Katika mwaka wa fedha uliopita, sekta hii ya madini ilitoa mchango mkubwa kwenye upatikanaji wa fedha zitokanazo na kodi ya mapato ya ndani. Sisi tumechangia asilimia 15 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi trilioni 2.1. Mzunguko wa kwenye masoko yetu 42 na vituo vya ununuzi 100 mpaka mwezi Machi mwaka huu zaidi ya shilingi bilioni 780 zinazunguka katika masoko yetu na vituo vya ununuzi. Mchango wa maduhuli kwa sekta hii, mwaka jana tumechangia shilingi bilioni 678 kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mwaka huu mpaka ninapozungumza nanyi siku ya leo tumevunja rekodi ya mwaka jana. Mpaka hivi sasa tumeshakusanya tayari bilioni 721 na mwaka haujaisha. Kwa hiyo tumevunja rekodi ya mwaka jana. Mwaka huu mpaka leo tumeshakusanya tayari shilingi bilioni 721 na tuna siku kadhaa bado mwaka haujaisha. Sasa maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba pamoja na mchango huu wote, lakini eneo ambalo tumelifanyia utafiti ndio ile eneo la asilimia 16. Kwa hiyo tukasema kama ni asilimia 16 tuna mchango ni hivi, what if tukifanya mara tatu? Kwa hiyo tukaja na Vision 2030 ambayo madhumuni yake ni kwamba ifikapo mwaka 2030 tu at least tumekava asilimia 50 ya nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana ya ile Vision 2030. Ule mwaka 2030 maana yake tumejiwekea malengo kwamba ikifika mwaka 2030 tuwe tumefikia asilimia 50 ya nchi yetu kuifanyia utafiti wa kina. Hivyo tuliona hii isiende hivi hivi, lazima tuitengenezee timu ya kuweza kutusaidia kuweza kufikia huko. Sasa kwenye maisha na utajiri, sisi tunaamini sekta hii ina uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania na kubadilisha maisha ya Tanzania. Na sekta hii lazima tuifungamanishe na sekta nyingine ili kuweza kuboresha maisha ya Mtanzania. Tukifanikiwa kufanya utafiti wa kina, tutaisaidia nchi yetu katika mambo mengi sana ambayo hayahusiani na Wizara ya Madini moja kwa moja. La kwanza, Wizara ya Kilimo hivi sasa wanaagiza kila mwaka mbolea yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 650 ikiwa ni mahitaji yetu ya mbolea ya mwaka, na tunatumia fedha za kigeni. Tukifanikiwa kufanya utafiti wa kina, tutakuwa tuna uwezo wa kubaini maeneo ambayo yanaweza kutusaidia tukapata malighafi kwa ajili ya viwanda vya mbolea hapa nchini na tukasaidia kuvutia uwekezaji hapa nchini. Mahitaji makubwa ya mbolea nchini ni mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia na mbolea ya urea ambayo ni ya kukuzia pamoja na NPK. DAP malighafi yake ni phosphorus ambayo tunaipata kwenye miamba tulionayo hapa nchini Tanzania. NPK na yenyewe halikadhalika, kuna mchanganyiko wa phosphate, nitrogen na phosphorus ambayo pia na yenyewe na potassium ambayo na yenyewe pia tunaipata hapa nchini Tanzania. Lakini urea inaweza ikatengenezwa kutokana na gesi itokanayo na makaa ya mawe ambayo tunayo hapa nchini Tanzania. Lakini ukienda nyanda za juu kusini, hekta 3,600,000 zimeathiriwa na tindikali na kufanya kilimo kiwe kigumu katika nyanda za juu kusini.
Na njia pekee ya kucontrol soil acidity ni matumizi ya chokaa ya kilimo, ambao tukifanya utafiti huu tuna uwezo wa kusaidia nchi yetu na eneo lolote watu wakaweza kulima kwa uhakika na wakaongeza tija na maisha ya Mtanzania yakabadilika. Tunalo eneo la zaidi ya ekari milioni 3,700,000 katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo na yenyewe pia limeathiriwa na chumvi, na njia pekee ya kudhibiti hiyo ni kutumia madini jasi ambayo tuna uwezo kuyapata kupitia utaratibu huu. Lakini Wizara ya Kilimo wamejipanga kwenda kuja na mabonde ya kilimo cha umwagiliaji, lakini pia Wizara ya Maji wanaendelea na uchimbaji wa visima vya maji. Sisi kupitia utaratibu wetu huu wa kufanya utafiti wa kina, tuna uwezo wa kuwaongoza vizuri maeneo yaliyopo maji mengi na ya kutosha kwenye zile aquifers, tukiziangalia na tukawashauri vizuri, na nchi yetu ikapata maji safi na salama, na hivyo tukawa tumewasaidia Watanzania kuboresha maisha yao, na ndio dhamira ya Wizara ya Madini katika eneo hili. Lakini pia tunafahamu ukienda Rukwa kule Itumbula, ipo kampuni ya Helium One na Noble Helium wanafanya utafiti katika helium gas. Tumefanikiwa kupata gesi yenye kiwango cha juu sana cha concentration ya helium gas ambayo ni 4.7, hitaji kubwa kabisa la kidunia siku ya leo katika mazingira ya leo, ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya MRI na mashine zinginezo za hospitali. Lakini utafiti ukiendelea, maanake pia tutasaidia hata katika eneo la vifaa tiba na kutoa huduma mahospitalini. Hivyo katika maisha ya Mtanzania tunaiona sekta hii ya madini kuwa na uwezo na mchango mkubwa wa kuweza kubadilisha maisha ya Watanzania kutokana na mchango wake.